Ili tunavyoanza tutarekodi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu na pia kwa wale ambao wangependa kusikiliza zaidi pia wanaweza wakapata hiyo fursa. Tutaona namna gani ya kuishare hiyo ambayo tutairekodi. Niwakaribishe sana siku ya leo na niwakaribishe kwenye mafunzo haya ambayo yameandaliwa na taasisi ya Raphael Lyela Foundation ambayo ni taasisi ambayo imesajiliwa hapa Tanzania kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kutoa mafunzo yanayohusiana na mambo ya maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, lakini pia mafunzo yanayochangia katika kuboresha jamii kwa ujumla wake, kiufahamu, kimalezi kwa ujumla. Kwa hivyo najua watu ambao watakuwa wanaendelea kuhudhuria ni mchanganyiko wa watu kutoka katika matabaka mbalimbali. Wapo waliooa, walioolewa, wapo ambao bado, wapo ambao wanaweza wakawa ni watu wazima na vijana wapo. Kwa ujumla yatawafaa nyote au yanatufaa sisi sote, kwa sababu tunapokuwa tunazungumzia kwa mfano afya ya akili kwa ujumla, kwa sasa duniani ndio ajenda kubwa zaidi ambayo inazungumziwa na kujadiliwa sana. Na afya ya akili ina muktadha, kuna muktadha mbalimbali za kuzungumzia afya ya akili na makundi mbalimbali ya kuzungumzia afya ya akili. Leo tuna nafasi ya kuzungumza kuhusu afya ya akili kwenye muktadha wa familia, lakini pili tunazungumzia pia mchango wa tofauti za wazazi na walezi, namna ambavyo zinaathiri makuzi na malezi ya watoto. Na hicho kipande cha mwisho cha tofauti kati ya wazazi na walezi ndio ilikuwa ajenda kubwa iliyokuwa ndio kama kauli mbiu ya siku ya familia duniani. Ni vizuri pia mkafahamu kama ambavyo wengine mtakuwa mnafahamu kwamba kila tarehe 15 mwezi wa 5 huwa ni siku kuu au ni siku ya familia duniani ambayo inaadhimishwa kimataifa kama siku nyingine. Najua sio siku maarufu sana au mashuhuri sana kwa sababu bado haijapewa ile airtime ya kutosha kuweza kujadiliwa kwa kina, lakini inaendelea. Kwa hiyo kwenye hiyo siku ya familia duniani kauli mbiu ilikuwa ni hiyo ya tofauti za wazazi na walezi, mchango wake katika kwenye makuzi na malezi ya watoto. Imeonekana kwamba moja kati ya sababu ambazo zinaongeza changamoto za afya ya akili au tuseme matatizo ya akili, kwa lugha nyingine magonjwa ya akili, kwa maana hiyo ni setup ya kifamilia, namna ambavyo familia inakaa, namna ambavyo baba na mama au walezi wanaishi, namna wanavyofahamu na kuzielewa tofauti walizonazo na namna wanavyozimudu hizo tofauti, inachangia sana kwenye namna ambavyo watoto wanakuzwa kwa namna moja au nyingine. Na mchakato wake sasa ni mrefu kwa ujumla ambao tutajadili hapa hivi karibuni katika muktadha ambao tunao. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha nyote, nitasema kwa utangulizi alafu baadaye nitamkaribisha mwalimu, lakini napenda kumkaribisha mwalimu japo atusalimie ili tujue kwamba yupo. Ndugu yangu Elias, karibu utusalimie kwanza, alafu nitakukaribisha baadaye baada ya kutoa utangulizi wa kile ambacho tunakifanya leo. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunikaribisha na kunipa hii fursa. Jina langu mimi naitwa Elias Mwinuka, ni mtaalamu wa malezi, makuzi na maendeleo ya watoto na vijana. Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Ya, asante sana na karibu. Nitakukaribisha baadaye ili uweze kuendelea. Naamini umejiandaa vizuri kwa ajili ya kutupitisha kwenye somo letu hili la leo ambalo kwa kweli mimi ni shauku ya moyo wangu kuendelea kuwekeza, kuendelea kuchangia kwa sehemu ambayo ninayo, kwa sehemu ambazo tunazo. Mimi si tu kama Raphael binafsi, lakini pia kama taasisi ya Raphael Lyela Foundation ambayo imekuwa ikijikita kwenye mafunzo na kutoa mafunzo na elimu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia kuleta ustawi katika jamii kwa ujumla wake. Kwa hivyo taasisi yetu ya Raphael Lyela Foundation itaendelea kutoa mafunzo kadri ambavyo tutakuwa tunaweza, kadri ambavyo Mungu atatujalia kufanya kwenye maeneo mbalimbali, na hili ni moja kati ya maeneo makubwa ambayo tunatamani tuyajadili na kupata ufahamu ambao unaweza ukatusaidia kwa ujumla kuweza kuboresha yale ambayo yapo katika familia zetu au makuzi yetu. Kwa hivyo niwakaribishe wote. Mimi naitwa Raphael Lyela, ni mwanzilishi wa shirika au taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Raphael Lyela Foundation ambayo nimeshaielezea kwa sehemu yale mambo ambayo tunashughulika nayo na ndiyo ambayo imetuandalia semina hii au mafunzo haya kwa ujumla. Kwa hiyo niwakaribishe na ningependa niseme utangulizi. Mimi nitasema utangulizi kwa jumla, alafu nitamkaribisha mwalimu aweze kutupitisha katika somo hili, alafu tutaona namna ambavyo tunaweza tukapata michango kutoka kwa wadau na tuweze kupata kitu au tuweze kutoka na kitu. Nina uhakika kwamba kila mtu kwa mahali alipo, yani kila mtu kwa mazingira yake aliyopo, yani kama uko kwenye ndoa au haupo au popote ulipo, somo hili litakukuta mahali ulipo na litakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo karibuni sana kwenye mafunzo haya. Kwa kuanzia, kama sehemu ya utangulizi wa somo letu hili, ningependa kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia kutupa picha kwa upana. Kwanza nianze na changamoto dunia tulionayo na changamoto zake kimalezi mpaka sasa. Mimi pamoja na wewe ni shahidi wa namna ambavyo familia inapigwa vita, namna ambavyo mafunzo au elimu mbalimbali za familia zinapigwa vita kutokana na maendeleo yaliyopo kwenye sayansi na teknolojia, lakini matumizi ya mitandao ya kijamii kwa ujumla, na kuna uvamizi wa familia ambao unaendelea kufanywa kutoka kwenye mazingira mbalimbali. Leo hii tunazungumzia changamoto ambazo zipo kama tunaona vizuri, tunasikia haya mambo ya ushoga, sijui usagaji na vitu vya namna hiyo. Lazima tuelewe kwamba hiyo yote ni vita iliyoelekezwa kwenye familia. Ukisikia leo kuna watu wanapenda labda wako kwenye ukisikia kuna talaka, ukisikia kuna watu wanaopenda sasa hivi, nafikiri single mother ni kama imekuwa ni kitu chenye sauti kubwa sasa hivi. Ukisikia watoto wa mtaani, ukisikia watu wengine wanajinyonga kwa sababu za mahusiano na vitu kama hivyo, wewe elewa tu kwamba ni hiki ambacho tunapata nafasi ya kujifunza, hasa ndio hicho ambacho kinatokea. Na adui kwa ujumla, kama wapo maadui, basi wangetamani sana kuipiga familia, kwa sababu familia ndio unit ambayo imeaminiwa na Mungu kuweza kupitisha mafunzo na elimu ambayo inaweza ikarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Yaani mtoto akitoka shule akienda chuo atarudi kwenye familia, lakini alianzia kwenye familia kabla hajaenda hata shuleni, kabla hajafahamika na mifumo ya kijamii iliyopo.
Alifahamika kwanza kwenye familia, alifundishwa kwanza kwenye familia. Kwa hiyo namna ambavyo wazazi wanahusiana kwenye kiwango cha kuhakikisha kwamba wanaitunza afya ya akili ya wao wenyewe wawili itaathiri moja kwa moja namna ambavyo malezi na makuzi ya watoto yatakuwa. Ukijiangalia wewe kwa sasa, ukijitazama, utaona kabisa wewe ni ushahidi wa namna ambavyo ulitunzwa na kulelewa na familia yako. Wewe ni shahidi wa yale ambayo yalitokea au yalijiri kwenye familia yako, kwa maana ya ubora wa mahusiano ya baba na mama, lakini pia baadaye pamoja na ndugu na jamaa ambao walikuwa ni sehemu ya makuzi na malezi yako. Sayansi inatuonyesha kwamba asilimia 75 ni makuzi na malezi ya mtu. Amekuzwa wapi, amelelewa wapi, amekuzwaje, amelelewaje, mpaka asilimia 75. Asilimia 25 ni vitu ambavyo atavikuta sasa kwenye jamii pana zaidi ambayo ataenda, kama ni shule, kama ni wapi, lakini namna alivyokuzwa kwenye familia pale, namna ambavyo ameona vitu vinafanyika na amefanyiwa nini na vitu kama hivyo, vimemtengeneza, vimekutengeneza wewe, vimemtengeneza mimi. Na ukweli ni kwamba kuna tabia nyingi ambazo sasa hivi unaweza ukadhani wewe ni huyo mtu, kumbe tu wewe ni matokeo tu ya makuzi potofu. Sasa umekuzwa katika upande ambao umekufanya mpaka ufike mahali uzoee ile hali na ukadhani kwamba hivyo ndivyo ulivyo, na kumbe hivyo sivyo ulivyo, ila tu ni kwa sababu umezoea kutoka kwenye mfumo uliokukuza, mfumo ulio kufikisha hapo ulipofika. Na kwa tunapozungumza kuhusu afya ya akili ya familia, tunazungumza kuhusu baba na mama, ubora wa mahusiano ya baba na mama. Hawa watu wawili ndio wanaochangia familia iweze kuwa ya namna gani. Tukianza na baba ambaye ni kiongozi na tukija na mama ambaye kiprotocol tutasema hivyo hivyo kwa sababu ni baba ndiye anayeanzisha familia. Kwa hiyo ubora wa huyu baba, afya yake ya akili ni ya muhimu sana kwenye huu mchakato. Kwa sababu yeye ndio mwenye ushawishi wa kiuongozi kwenye picha kubwa, anaathiri sana wengine ambao watakuwa wanamzunguka, na mtu wa kwanza anayeathiriwa ni mama au ni mke. Kwa hiyo hata kama uko kwenye mahusiano huku labda bado haujaoa haujaolewa, unaweza ukajipigia tu picha na uelewe hivi kwamba kama usipojifunza vizuri wewe unaweza ukaongezeka kwenye idadi, kwenye listi ya watu ambao baadaye watachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye kuleta uharibifu au kuleta momonyoko au kuongezea kasi ya magonjwa ya kiakili kwenye ngazi ya familia, na ambayo inaweza isiwe inaonekana kwa picha kubwa sana, kwa sababu labda mazingira tulionayo bado hayajaikuza sana sauti ya namna ambavyo familia inahitajika kuwa na afya kiakili ili wanafamilia waweze kupata afya pia ya kiakili. Na tunajua kabisa akili isipokuwa sawa, hakuna kitu kinakuwa sawa. Akili ikiharibika, maisha ya mtu yameharibika. Kama akili haijakaa sawasawa, ni vigumu mno mtu kuweza kutimiza wajibu wake ambao hata kama amepewa na Mungu au ameaminiwa na jamii au ameaminiwa na serikali, anaweza akatekeleza. Afya ya akili ikiwa imezorota, ni wazi ufanisi utazorota pia au utapigwa pia. Kwa tunavyojadili au tunavyojifunza, ninaomba mzingatie huo muktadha wa hiki kitu ambacho ninajaribu kukielewesha. Ni vizuri sana kuelewa maana ya mambo, maana ya maneno, ili uweze kunufaika na kile ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo ukiangalia changamoto nyingi nini za kimahusiano katika familia kwa ujumla wake, ukizifuatilia utashangaa kukuta kwamba ni changamoto za kitofauti. Yaani mimi nawe tuko tofauti, namna tunavyoishi, namna tunavyoongea. Utofauti huu tumetoka nao huko tulikotoka. Unakuja unaoa, unaolewa, unaanza mahusiano na mtu ni mtu wa aina hii kutokana na makuzi yake na malezi yake. Mnakuja mnaanza kuwa pamoja na vitu vya namna hiyo, misuguano inaanza. Kadri ambavyo hamuweki jitihada katika kuelewana, misuguano ile inakuwa mikubwa. Mkianza kujifunza pamoja, na kwa kweli mimi ni muumini wa kusisitiza sana kwamba watu kama wako kwenye mahusiano labda hawajaoa, mtu hajaoa, hajaolewa, wakipata nafasi kama hizi kwa mfano au zozote za kujifunza, wajitahidi kadri wanavyoweza waweze kujifunza pamoja, waweze kusikia pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kusikia pamoja kunaongeza kasi ya kupunguza kutokuelewana. Lakini kusikia mmoja mmoja alafu kuja kuhamisha ulichojifunza inaweza ikawa na changamoto zake kwa namna moja au nyingine. Na kijamii, kama ambavyo tunaona wanaume, kuna hali fulani ya ugumu kwa wanaume kujifunza kwa haraka au kubadilika kwa haraka, lakini kwa wanawake ni tofauti. Kwa hiyo hata mafundisho ambayo yanaendelea, of course, kwa maana ya kuwawezesha wanawake, women empowerment, kwa asilimia kubwa bado yatategemea kama huyo mtu, kama huyo mwanamke ameolewa, kwa kweli yatategemea sana na namna ambavyo mwanamume ataamua kuyaelewa mambo hayo ambayo anaweza akaambiwa. Vinginevyo itakuwa ni changamoto kubwa sana. Atakuwepo ndio mwanamke aliyefundishwa mambo mengi kinyume na mwanaume asiyetaka kujifunza. Hii faida ya kwamba mwanamke amefundishwa na amewezeshwa vitu vingi inaweza ikawa haina nguvu za kuweza kuhamisha yale mambo ili yule mwanaume aweze kuishi kwenye kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza, kama kukitokea basi kuende katika pande zote mbili. Kwa hiyo tutaona kipande cha tutajifunza kuhusu malezi, tutajifunza kuhusu afya ya akili, tutajifunza namna hiyo ya kubalance tofauti zetu ili watu wanaotuzunguka wapate mazingira sahihi ya kuweza kujifunza, ya kuweza kukua. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisemea kwa picha kubwa ya kiuelewa, natamani tu ni tafsiri kidogo nini maana ya malezi kwa picha kubwa tu ya kiufahamu. Najua mwalimu atakuja kugusia hivyo vitu kwa kina, lakini naomba tuelewe kwamba malezi ndiyo mazingira pekee ambayo tumepewa au tumeaminiwa yenye uwezo wa kuhamisha elimu au maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia mbalimbali, iwe ni kwa kumfundisha huyo mtu moja kwa moja au ni kwa matendo au ni kwa kuona. Kwa ujumla wake malezi ni kama bomba linalopitisha. Na hakuna ambaye hajawahi kulelewa mpaka leo. Hakuna ambaye anaweza akasema mimi sijalelewa, ila tunatofautiana. Umelelewa wapi? Umelelewa na nani? Umelelewaje? Hiyo inatuingiza kwenye makuzi. Makuzi maana yake kukua, maana yake tuna fursa ya kukua kadri ambavyo tunajifunza, tuna fursa ya kukua, ya kupiga hatua au ya kuumbika, kufanywa, kufanyika. Yale ambayo tunayaona yanafanyika kwetu kuwa sehemu ya maisha yetu. Yale tunayoambiwa yanafanyika kwetu. Baada ya muda fulani tunakuwa yale tuliyofundishwa na yale tuliyojifunza. Mwisho wa siku tutakuwa aina ya watu wenye tabia fulani, wenye mfumo fulani wa kufikiri, wenye mwenendo fulani. Na huu mwenendo na hizi tabia na hayo maarifa yatawaathiri watu watakaokuwa karibu na sisi. Yaani lazima watu walio karibu na sisi wataathirika na yale makuzi na makuzi ambayo tumeyapata kutoka maeneo tofauti tofauti.
Sawa, basi baada ya kusema haya machache tu kwa utangulizi, nimkaribishe ndugu yangu mwalimu wetu kwa siku ya leo, Elias Mwinuka aweze sasa kutupitisha kwenye somo letu kama ambavyo amepanga tuweze kujifunza. Karibu sana Elias.
Asante sana, na naomba tena nishukuru taasisi ya Raphael Lyela Foundation kwa kunipa hii fursa ya kushare machache katika eneo hili au mada ambayo tunayo mbele zetu. Tutapitia katika machache alafu tutapata muda pia wa kushare. Brother Rafa, nitaomba uninotify kwenye nani, kwenye muda. Mimi naongeaga sana, nisije nikapitiliza. Nitumie dakika ngapi?
Twende tu tuanza tu kufundisha, ninapiga mahesabu hapa tuone itakavyokuwa.
Sawa, na mimi nafikiri baada ya lisali moja lijalo nitakuwa naingia kwenye flight, kwa hiyo nafikiri tutakuwa tumecover kiwango fulani. Sawa, sasa kulingana na mada yetu, nashukuru umeshagusia eneo la malezi na makuzi. Kwa hiyo tujikumbushe tu kwamba malezi ni mchakato wa kumwezesha mtoto kukua katika maeneo yafuatayo: akue kimwili, kiakili, kijamii, kihisia, kiroho, lugha na mawasiliano, tangu kuzaliwa hadi kufikia utu uzima. Na kwenye makuzi ni hizo hatua za mwendelezo sasa ambazo anazipitia mtoto tangu anapokuwa tumboni mwa mama, zinazomwezesha kukua vizuri na kukabiliana na mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo tangu tukiwa vijana, kimsingi tunasema tangu mtu anapokuwa mtoto anaandaliwa kuwa mama au baba wa aina gani, na hao wajukuu wanaokuja pia watakuwa wa aina gani. Lakini pia kwenye malezi, kila mzazi mwenye mtoto au anayepanga kuwa na mtoto lazima ajue haya maeneo yote katika mchakato wa malezi inabidi kuyazingatia. Kutokana na tafsiri hii, watu wengi katika jamii zetu wanawafuga watoto au tunawafuga watoto na wengine tunawatunza watoto, lakini hatuwalei, kwa sababu kulea inahusisha hivi vitu vyote kuvijua namna ya kuvifanya. Na kwenye mlezi, mlezi anaweza kuwa ni mtu binafsi, familia au taasisi ambayo inatoa malezi changamshi kwa mtoto. Kwa hiyo katika muktadha wetu, familia na kanisa ni wakala muhimu wa malezi, kwa sababu ndio taasisi pekee ambazo anazitarajia Mungu kwenye malezi duniani. Mungu haitarajii serikali kulea watoto wala taasisi nyingine hizo, sijui shule, sio kusudi la kwanza la Mungu. Familia na kanisa ndio taasisi kiini ambazo Mungu anazitarajia kwenye muktadha wa malezi. Na wewe, sisi tusipolea au kuwekeza kwa watoto kwa kujenga yale maeneo, kuna maeneo ambayo yanaweza yakapitwa hayajawekezwa au inaweza ikapelekea vikajengwa ambavyo havikupaswa kujengwa. Sasa utajuaje kwamba unalea? Ili ujue unamlea mtoto katika njia sahihi, lazima huyo mlezi awe na hivi vitu viwili. Cha kwanza, ajue maeneo yote ya maendeleo ya mtoto kwa ujumla, yaani ajue kiakili, kijamii, hisia, kimwili, lugha na mawasiliano, kiroho na namna ya kujifunza. Alafu pili, ajue na kufanya matendo yanayotakiwa kwa mtoto kulingana na hatua ya ukuaji ya umri wa mtoto. Kwa kama una mtoto wa mwaka mmoja, lazima ujue huyu mtoto kiakili nafanyaje, kijamii hisia inabidi nifanyaje, kimwili inabidi nifanyaje, lugha na mawasiliano nifanyaje, kiroho nifanyaje. Na nitakuwa nawateua hapa baadhi ya watu, nitakuwa nataja majina yenu ili mseme katika maswali baadhi ambayo nitakuwa nauliza. Kwa hiyo naomba uwe huru, nitakapokutaja uonyeshe ushirikiano stahiki. Kwa hiyo maeneo ya malezi ni haya sita ambayo inabidi tuyajue, na maeneo kulingana na umri. Sasa kila season ya ukuaji inahitaji vitu fulani kulingana na yale maeneo yote sita. Kwa hiyo umri tunaweza tukaugawa katika miaka hivi kama nilivyoweka hapa, Na kwa nini kwa kuanzia tunaishia miaka 25? Kwa sababu miaka 25 ndio maturity ya brain in terms of ukubwa au ujazo. Kwa hiyo kile kinachofanyika baada ya miaka 25 ni tayari already established structure. Kama ni kiwanja tayari umeshanunua cha mita sijui 15 kwa 20, kwa hiyo unadili tu na kile kilichomo ndani ya uwanja, huwezi kuongeza ukubwa wa eneo la ubongo in terms of volume baada ya miaka 25. Kwa hiyo vile tulivyojifunza baada ya miaka 25 ni within already established structure, kwa sababu maturity inatokea by age 25 kutokana na latest research. Kwa hiyo katika kila age category hii lazima ujue ni nini ambacho inapaswa nikifanye. Sasa ili mtu akue na kustawi vizuri, kitu kikubwa ambacho kinakuza mtu katika mchakato wa malezi ni attachment. Na attachment ziko za aina nne ambazo mara nyingi tunazionyesha kwa maisha zetu, na tafiti inaonyesha mtu ambaye aina ya attachment aliyoipata alipokuwa mtoto, hasa ile miaka 3 ya mwanzo, huwa inaenda kujidhihirisha hadi akiwa ndani ya ndoa, kwa sababu tafiti zimeonyesha attachment kati ya mama na mtoto au mlezi yule wa msingi, primary caregiver na mtoto, ndiyo ambayo inakuja kujidhihirisha kwenye ndoa kati ya mke na mume. Hapa katikati hakunaga tena attachment ya aina hiyo, ni kama ile ya mwanzo ya mtoto, miaka 3 ya mwanzo, alafu na namna hiyo ya attachment inakuja kukutana tena huku watu wakiwa ndani ya ndoa, ule ukaribu ambao wanakuwa nao. Sasa nitataja hizi aina nne, wewe mwenyewe unaweza ukajiona huko kwenye aina gani ya attachment kati ya hizi nne, na utakapojiona ndio ujue wakati uko mtoto, ile miaka 3 ya mwanzo ulipata aina hii ya attachment, ndio maana leo unaidhihirisha ndani ya mahusiano ulionayo, au namna ambavyo ukiwa na mahusiano ya karibu, namna ambavyo una feel na unakuwa una feel attached, au ile compatibility ambayo inatokea. Kwa hiyo ya kwanza ni secure attachment. Hii secure attachment, you feel secure in relationship, unajisikia uko vizuri, una ukamilifu kwenye mahusiano yako na unaweza ukafanya vitu vyako mwenyewe, lakini pia unategemea msaada wa wengine pale unapopata stress, na unatunza hayo mahusiano vizuri, unaangalia connection, unaweza kunegotiate na watu mahitaji fulani ambayo unayo na yule partner wako ambaye ni wa karibu. Kwa hiyo hii ndio secure attachment, ndio ambayo actually kila mmoja ilibidi aipate. Lakini kuna hizi tatu ambazo hizi zote ni unsecure, ambazo pia kwenye maisha yetu, hasa sisi tuliozaliwa nchi zinazoendelea na tumekulia nchi zinazoendelea, tunakumbana nazo hizi aina za attachment kulingana na hiyo care na love na safety ambayo tunaipata kutokana na mazingira na walezi wetu. Avoidant attachment, hawa ni watu wale ambao katika mahusiano au katika huo kuambatana huwa wanapenda kuwa kujitegemea, wanapenda kuwa independent na wanapenda ku manage stress zao wao wenyewe. Kwa hiyo wanapokuwa na changamoto, yani wanapambana wao wenyewe, yani jeshi la mtu mmoja. Hawataki kwa bodha au kwa ghadhibu wengine. Yani yeye akiwa na emotion yake anapambana nayo yeye mwenyewe, hataki ku pressurize demand yoyote kwa mpendwa wake, na anapenda kutunza mahusiano kwa kutunza mahitaji ya kihisia ndani yake. Kwa hiyo muda mwingi anatamani ajitegemee tegemee mwenyewe, anakuwa na vyake vyake, yani muda mwingi anakuwa kivyake. Huyu ana avoidant attachment. Kuna mwingine ana hii inaitwa ambivalent attachment. Huyu ni yule anajisikia salama kuwa dependent, yani yule ambaye anakuganda kama kwenye relationship anakuwa kama kupe, kidogo tu anataka uwe naye karibu, kidogo tu anataka uwe naye karibu, yani mwenyewe tu kumwacha haiwezekani. Na watu wa aina hii wamejifunza kuonyesha kama wana msongo wa mawazo kwa kulalamika, kuhuzunika, na wanajitahidi sana kutunza mahusiano kwa kupambana na kulalamika lalamika. Hawa watu wana hii aina ya attachment. Na nyingine ni disorganized. Hii ndio hatari kuliko actually zote. Hawa watu ni wale ambao muda mwingi hawajisikii wako salama, wanajifili muda mwingi wako insecure. Hasa hii inatokana labda wanaweza kawa walipata past abuse, walinyanyasika enzi za nyuma huko, hasa ile miaka ya mwanzo, au walitelekezwa, au walipata magonjwa ya kihisia, au tunasema trauma, au lugha nyingine wanasema ni kiwewe au majeraha yaliyojificha. Kwa hiyo hawa watu saa nyingine unaweza kukuta mtu aliumizwa huko alikotoka, anakuja kukuvujia damu wewe, Mmeingia naye katika mahusiano. Ndio maana hata tuna compatibility assessment, saa nyingine yule mwenzi wako inabidi mpite kwenye assessment chache ili ujue huyu mwenzangu aina attachment aliyoipata ni aina gani, ili kama unakubali kuingia naye kwenye mahusiano na familia ujue gharama gani ambayo utakuwa tayari kuilipa ili hayo mahusiano yawe chanya, au ujitahidi kumbadilisha huyo mtu au ujitahidi kucompromise kulingana na hiyo compatibility ambayo mnaileta katika familia. Kwa hiyo familia nyingi ambazo zinakuwa na aina hizi za attachment tofauti tofauti inategemea miaka 3 ya mwanzo, ambapo mara nyingi mtoto yupo kwenye familia alipata aina gani ya attachment. Sasa tuhamie kidogo kwenye afya ya akili. Tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha mtu yuko timamu, hali ya kuwa timamu ambayo inamwezesha kukabiliana na vyanzo vya msongo wa mawazo katika maisha. Kwa hiyo Mungu ameshatuandalia mfumo ambao bila kujali mazingira yapoje, tuna uwezo wa kuhimili na kuwa vizuri na kukabiliana na misongo yote ya maisha, lakini pia kuishi ule uwezo wa juu ambao Mungu alitaka tuishi, kuweza kujifunza vizuri na kufanya kazi vizuri na kuchangia katika maendeleo ya jamii zetu namna inavyopasa. Hivi ndio ambavyo Shirika la Afya Duniani linatoa tafsiri ya afya ya akili. Hasa kuna unyanyapaa sana, saa nyingine watu wanadhani kuwa na upungufu wa afya ya akili ni kuwa na ugonjwa wa akili ambao ni mental disorder, lakini si kweli. Mental disorder ni ile extreme ambayo clinically unaweza ukafanya diagnosis kugundua kwamba huyu mtu anaumwa kabisa ugonjwa wa akili ambayo inamfanya ashindwe kufunction kibiolojia, kiakili, kisaikolojia, na inaathiri pia tabia mbalimbali ambazo huyo mhusika anakuwa anazifanya. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukimwambia una upungufu wa afya ya akili anadhani ni mental disorder, lakini it's not that case. Ugonjwa wa hisia au majeraha yaliyojificha, hii ni nini? Hii ni jeraha ambalo mtu pia analipata kutokana na tukio au msururu wa matukio au seti ya hali ambazo mtu hupitia na kusababisha madhara ya kimwili au kihisia au kutishia maisha kabisa. Na hii inasababisha madhara ya kudumu katika utendaji wa mtu binafsi na kuathiri ustawi wa kiakili, kimwili, kijamii, kihisia na kiroho. Kwa mfano, mjamzito akiwa akipata trauma wakati wa ujauzito kupitia placenta inahamia pia kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto amezaliwa ile miaka ya mwanzo unakuta ana misbehave. Unajiuliza kwa nini mtoto ana misbehave? Mtoto yote ukimwona ana misbehave, kwenye nurturing tunasema behavior, any behavior is a communication. Ukimwona mtoto anakosea kitu fulani, ujue kwamba afya yake ya akili haiko vizuri. Sasa lazima urudi kwenye root cause, ujue hiyo changamoto ilitokea wapi. Inaweza ikawa wakati wa ujauzito ambayo inasababisha hiyo intergenerational trauma. Babu alikuwa na trauma, mama amekuwa na trauma, mjukuu ana trauma, na hiyo vicious cycle inaendelea. Na unaona huu mzunguko kati ya mazingira hayo ya umaskini na kinapelekea nini? Kwa mfano, umaskini unasababisha upungufu wa afya ya akili na upungufu wa afya ya akili unasababisha umaskini, na hiyo cycle inaendelea. Kwa mfano, unakuta watu ambao wameishi kwenye umaskini mara nyingi wana malezi mabovu katika familia zao, na malezi mabovu inahusisha harsh punishment, kuchapa viboko, kukaripia watoto, kuwaaibisha, kuwashusha utu wao. Hizo zote ni jitihada ambazo tunasema ni negative parenting, au kumtelekeza mtoto. Unapomwacha na mlezi kwa mfano zaidi ya masaa 3 na mlezi chini ya miaka 10, hiyo ina maana hapo tayari unamneglect, ambapo hatupati mahitaji yetu ya msingi kwa sababu wazazi ni choka mbaya au mazingira ni mabovu. Hiyo inasababisha harsh parenting na harsh punishment, kuchapwa viboko. Na tunasingizia saa nyingine Biblia. Biblia imesema usimnyime mapigo. Kiboko ni last option, sio first option. Na unapomwadhibu mtoto ukiwa umekasirika, pale huwa humnidhamishi, bali unamwadhibu. Na kumwadhibu ni response ya wewe ubongo wako wa kufikiri kwenda offline, ambapo unakuwa hufanyi chochote kwa mtoto, kwa sababu muda ule wewe unakuwa ubongo wako uko offline, ule wa ubongo wa kufikiri, na wa mtoto unakuwa offline. Kwa hiyo mnakutana wote mko offline, mnakuwa mmejizima data. Kwa hiyo hiyo inapelekea pia risk taking behaviors. Juzi juzi tu hapo Dodoma yule kijana anajirusha, lakini kuna risk behavior nyingi, watu wanabadilisha miili yao, wanajidhuru miili yao, hawajiamini walivyo. Inapelekea pia alcohol and drug use. Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa pato la taifa linategemea pombe. Watu wanakunywa sana pombe na vilabu viko vingi sana.
Lakini pia hata tabia zile za kubeti na kufanyaje zote zinatokana na upungufu wa afya ya akili. Kuna mental health condition, kuna ripoti juzi imetoka inaonyesha vijana wengi wa Tanzania wana changamoto ya depression, sonona, anxiety, hofu isiyo tuseme isiyomithilika. Yaani una hofu ile ya kupitiliza. Mtu ana hofu maisha, ana hofu mahusiano, yaani kila sehemu amejaa hofu. Lakini pia inapelekea reduced livelihood, watu wanakuwa na kipato cha chini, unategemea kipato kimoja tu, unakuta mtu kamaliza degree hana kazi. Hiyo ni sehemu pia ya upungufu wa akili, wa afya ya akili. Hawezi kuwa productive, kwa hiyo au fursa za kiuchumi zinakuwa ndogo. Pia inachangia sasa kwenye domestic and interpersonal violence, watu kugombana, kujibizana, kununiana, kulogana, kufanya nini, hayo yote hayo ni upungufu wa afya ya akili. Pia inapelekea kwenye poor educational attainment na kutofanya vizuri mashuleni. Sisi wenyewe ni mashahidi, watu wanaotuzunguka, ukiangalia uwiano wa watu waliofanya vizuri na ambao hawajafanya vizuri, utakuta waliofanya vizuri ni wachache na ambao hawajafanya vizuri ni wengi. Kwa hiyo hii mpaka sasa tunapozungumza sasa hizi hapa tuna hii vicious cycle kati ya poverty na nini. Na ukiwa na swali lolote unaweza ukaendelea kutype kwenye chat ili baadaye tuweze kulipitia. Sasa tuone kumlei, lazima tujue kwamba hatulei mtoto, tunalea akili na ubongo wa mtoto. Uwekezaji mkubwa ukifanyika kwenye akili, haya maeneo mengine yanajipa yenyewe. Kwa hiyo lazima cha kwanza mlezi yeyote afikirie analeaje ubongo. Katika ngazi ya familia lazima wawe na mikakati, wanaamwaje kulea ubongo. Sasa ili ulee ubongo, kuna sehemu tatu za ubongo ambazo ni za muhimu sana na ni kama gorofa, kwamba kuna eneo la kwanza ambalo mtu huwa anajiuliza, je, niko salama? La pili, je, ninapendwa? Kwa hiyo hizi statement mbili ni za muhimu sana nyumbani. Hakikisha katika familia yako mtoto anajisikia yuko salama. Sasa na wewe unajua kuna nyumba nyingine ambazo hadi mtoto anasema kwani usipo, mbona unaongea kwa sauti kali? Ujue hapo tayari unatengeneza mazingira ambayo mtoto anajisikia yupo salama, au wewe mwenyewe unakuwa umekasirika au unalalamika au mtoto hapati mahitaji ya msingi, hapo tayari mtoto anajihisi hayuko salama. Alafu pili, am I loved? Hapo sasa ndio relationship na attachment. Kila mtu anapenda kupendwa. Kwa hiyo mtoto akitimiziwa haya majibu mawili, maswali mawili haya yakajibiwa vizuri, inafanya lile eneo la kujifunza pale juu lifunguke. Hii inaenda pia hata shuleni, walimu wetu nao wanauelewa mdogo ya namna gani ya kufikia ubongo wa kujifunza. Ndio maana unakuta mwalimu anaingia na kiboko darasani, anamkaripia mwanafunzi, anamwadhibu mbele ya wanafunzi wengine. Hizo zote zinaathiri haya. Ndio maana yani mtoto ukiona anatoroka darasani, anatoroka shule, hataki shule, ujue hili swali la kwanza na la pili halijajibiwa vizuri ndani yake. Kwa hiyo ubongo ule wa kujifunza unakuwa umezima, unakuwa offline. Na ndio maana mtu anaweza akawa na bifu na mwalimu mmoja, hilo somo anafeli, lakini mengine anafaulu. Sasa ili ufikie ubongo, chukulia huu mkono wa kushoto ndio mzazi, kuna zile sehemu tatu za kwake, alafu unapita hapo katikati na sehemu tatu tena za upande wa pili ambayo ndio mtoto. Kwa hiyo unatoka kwa mzazi kwenda kwa mlezi. Sasa zile hatua tatu ndio zile tulizosema pale kwamba kuna eneo lile la juu ambao ndio ule ubongo ambao unajifunza wa mantiki na nini, alafu kuna eneo hilo la ambalo la hisia kwamba am I loved, alafu kuna hilo eneo la brain stem ambalo ndio waga nasema am I safe. Kwa hiyo kuna hizo hatua nne, hatua saba ili ufikie huo ubongo. Ila nizingatie hapa kwenye hii namba 4, nigusie hivi vitu. Unapoongea na mtoto wako katika malezi, zingatia facial expression. Actually sio kwenye malezi, unapoongea na mtu yeyote tu, zingatia facial expression sana, kwa sababu inabeba 55% ya ujumbe. Pili, zingatia tone of voice, inabeba 38% ya ujumbe. Alafu maneno ni 7% tu. Kwa hiyo kila muda ili mtoto ajisikie yuko salama, hata wewe mtu akiwa anaongea unaona tu hiyo facial expression na tone of voice vinabeba ujumbe mkubwa kuliko maneno anayosema. Kwa hiyo tutumie lugha ambazo, angalia uso wako unapoongea na mtoto, uwe wa kutabasamu kwa sababu unabeba ujumbe na maneno. Hivi vitu viwili viwekee msingi kwa sababu ndio vitatuma signal kwa ubongo wa mtoto, either ufunguke kujifunza au ajisikie yupo kwenye hatari. Ndio maana nasema kwa namna yoyote ile usimkaripie mtoto, usitumie ukali, usitake kumwaibisha au kumtweza utu wake.
Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinaathiri sana malezi ya mtoto hasa eneo la ubongo. Ni adverse childhood experience, zile kashikashi tunazozipata wakati wa utoto, msongo sumu na majeraha hayo yaliyojificha yanaathiri sana. Sasa hizi adverse childhood experiences ni zile shida tulizozipata wakati tuko watoto. Kama watu waliopitia mazingira haya ya familia wana hivyo vitu. Kama familia yenu walikuwa wanakunywa pombe, kulikuwa na wavutaji, kulikuwa na kukosa mahitaji ya msingi, hayo yote hizo tunasema ni ACEs. Mfano ni huu hapa, baadhi ya ACEs. Kwa mfano maternal depression, kama mama alipata msongo wa mawazo wakati wa ujauzito, ulipata abuse zozote, domestic violence, viboko, kukaripiwa na nini, kama uliishi na mzazi mwenye mental illness, au kama familia yako ilitokea divorce, au hizo physical na emotional neglect, mlikuwa hamna makazi, mna yumba yumba, hizi zote zinaitwa ni ACEs. Lakini pia nyumba mnayoishi, zamani ilikuwa Dodoma pale Chang'ombe, wale waliokuwa wanaishi Chang'ombe, kama wanaishi Dodoma Chang'ombe ya zamani, you can tell namna ambavyo ilikuwa, afadhali sasa hivi imebadilika. Lakini pia kwa hiyo hizo poor housing, kutokuwa na social capital, huna ambao wanakujua na wewe unawajua, ubaguzi, umaskini, hivi vyote kama ukiangalia hapa kama vitu vitano kati ya hivi vilivyoko hapa viliwahi kukutokea, inamaanisha iliathiri sana ubongo wako katika kipindi hicho ambacho madhara yake hadi sasa kuna uwezekano wa kuyabeba. Na kwenye trauma tunasema hapo nimemaliza kuelezea ACEs. Kwenye trauma tunazungumzia tukio fulani likitokea, mwitikio wako unakuwaje ambao unapelekea matokeo yaweje. Kwamba the same tukio, mtu unayempenda sana amekufa, okay, what will be your response? Ndio unasema maisha yameisha, unaumwa uchungu hadi unapata pressure, au utachukua nafasi ya kumshangilia Mungu kwa muda ambao alikupa huyo mtu kuishi naye na kumshukuru Mungu kwa hiyo hali iliyotokea, kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo na hakuna ambalo Mungu.
Elias.
Naam,
Okay, kabla hujaendelea hapo na definition of trauma, ulikuwa unapendekezaje tu kama maswali yanayokuja, kwa sababu mengine yanakuja kwenye in sessions kwenye maeneo specific. Unadhani tuyapitie sasa hivi uone kama yanajibika kwa haraka kiasi gani au tuyaache mwishoni?
naomba tuyajibu upesi kwa sababu presentation tunaweza tukatenga hata muda mwingine, ila ni vizuri waelewe kwa sababu yanajengeana kwenye hiyo flow.
Sawa. Sawa, kuna basi kuna maswali mawili hapa. Kuna swali la mtu wa kwanza anasema, mwalimu, hapo kwenye kutumia ukali, je, akiwa anafanya kitu ambacho sio sahihi na mwonyaje? Si lazima tone ibadilike kidogo au kuna namna ya kuongea kwa soft tone na akajua anaonywa? Hilo la kwanza, ongeza kulisemea kwanza.
Sawa. Sasa hii kwa mfano kitu sio sahihi ni very subjective mara nyingi. Kwa mfano mtoto kuchezea maji ni jambo sahihi kabisa kwa mtoto kuchezea maji. Inabidi atengenezewe mazingira wezeshi ya yeye kuchezea maji. Si unaona eh? Kwa hiyo usahihi, kwa mfano angesema jambo fulani, au let's say kwa mfano mtoto ana, kwa sababu saa nyingine mazingira yetu ya umaskini yanatufanya tusitengeneze miundombinu fulani ya kumsaidia mtoto kuthrive au kustawi. Kwa mfano mtoto anapanda juu ya dirisha au juu ya mti. Huyo mtoto ni mbunifu kwa sababu mzazi au mlezi ilibidi amtengenezee vile vikwazo. Ukienda English medium kuna vikwazo vimechomelewa vya machuma apande, kwa sababu kwa umri wake inabidi apande hivyo. Sasa hakuna, amejiongeza anapanda dirishani au kwenye mti, unasema sio sahihi, unataka umtandike. Katika mazingira hayo ambayo ilibidi atandikwe, kama kweli ni kutandikwa ndio suluhisho au kukemewa kwa ukali, wa kwanza ni nani? Ni mzazi au mlezi, kwa sababu ilibidi awe ameshatengeneza hayo mazingira. Sasa hayo mazingira yapo, una approach vipi? Bado unamapproach kwa upendo, taratibu unamwambia na una appreciate kwanza kile anachokifanya na kujua nia njema alionayo, alafu sasa ndio unaenda kumrekebisha kwa namna chanya, afanyaje? Kwamba natambua unatamani kupanda hapa na ungefurahia upande ngazi hii ngazi hii, lakini hebu jaribu, endelea kupanda, unakuwa pale karibu ukimwangalia ili asidondoke.
Alafu akifanikiwa kupanda unasema hebu shuka, amefanikiwa kushuka. Unasema wow, umefanya vizuri. Sasa siku nyingine ukiwa unapanda niite ili tufanye hili zoezi wote, au muite mkubwa fulani ambaye sasa unakuwa naye, ili kwa sababu saa nyingine unaweza ukateleza ukadondoka ukapata majeraha. Kwa upendo kabisa. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, mtoto yeyote, tumesema tabia yoyote ni kiashiria. Sasa kwa mfano Rafa, una gari, dashboard imewaka, mafuta yameisha. Je, utaibomoa ile taa ya dashboard au utaenda sheli kuongeza mafuta? Hebu Rafa nijaribu kunirespondia kwenye hilo.
Naenda sheli kuongeza mafuta kwa sababu ile dashboard inanipa dalili au ishara.
Na je, kabisa. Na je, huwaga unaikasirikia ile taa kwa kuwaka? Kwamba kwa nini wewe unawaka taa? Kwa hiyo unaitandika taa viboko.
Hapana,
Hasa watu wengi, wazazi wengi na walezi wengi ndio hivyo. Kwa hiyo hapo ambaye atakuwa hana akili ni nani kwenye huo mchakato? Nikiona wewe umeikasirikia taa unaipiga, unataka uvunje dashboard.
hapo ni mimi ndio nitakuwa na shida.
Lakini pia swali lingine, ukiona ua halichanui vizuri, huwa una fix ua au una fix mazingira ya ua?
Mazingira ya huwa ndio yanakuwa fixed.
Kabisa. Kwa hiyo hata ukitaka matunda mazuri, hata kwa Kristo, hatuwahimizi wa Kristo kuzaa matunda, tunawahimiza wajiatachi kwenye mzabibu. Wakijiatachi kwenye mzabibu, matunda automatically yanatoka. Yanakuja tani, yani yenyewe tu automatically. Lakini ukimuhimiza mtu azae matunda, badala ya yani namna nzuri ya kuhimiza matunda ambayo ni matokeo, himiza kwenye cause au root cause. Ukihudumia kule vizuri, huku juu yanajipa yenyewe. Kwa hiyo ni changamoto nyingi wazazi ambavyo waga wana approach negatively kwenye hiyo issue. Kwa hiyo kuonya, Mungu mwenyewe waga anatudiscipline, hatukemei. Ndio maana wote hapa Mungu angehesabu maovu yetu, wote tungekuwa tumeshakufa. Au ingekuwa kila kosa tunalofanya tunapigwa viboko, wengi saizi tungekuwa na majeraha yasiyotibika. Nafikiri hilo swali inatosha kwa kuanzia.
Aliyeuliza atakuwa ameelewa. Swali la pili linasema, je, shule inaweza au inawezaje kumsaidia mtoto aliyekosa safe kutoka kwenye familia ili aweze kujifunza? Kama inawezekana, ni kwa mbinu zipi? Kama haiwezekani, nini kifanyike ili kuziba lile gepu la kutokupata safe na kumsaidia ajifunze? Nafikiri ameuliza hili in connection to zile level tatu za nani zile
Tatu. Kabisa.
ya kwa nafikiri unaweza ukalijibu, ukaendelea kulijibu.
Kabisa. Na hapa kuna session nyingine ambayo inaitwa Positive Discipline and Behavior Management. Kwamba mtoto anapoenda shuleni hatarajii kusoma tu mambo ya cognitive. Ila shule zetu hasa mifumo yetu ya elimu kwa udhaifu wake ina focus tu kwenye cognitive, haimwangalii mtu as a whole. Kwa hiyo shule pia inabidi iwe ni healing place. Yaani mtoto akija pale ajisikie kwamba ameenda zaidi ya kusoma. Kwa hiyo kuna strategy mbalimbali ambazo walimu, cha kwanza kikubwa ambacho nikiseme kwa jumla ni kuintegrate mental health kwenye mfumo wa elimu au hiyo trauma informed practices ambayo inahusisha kuna strategy nyingi sana hapo. Mojawapo ni kila mtoto atambulike, ajisikie anapendwa, ajisikie analindwa, ajisikie yuko salama. Sasa ndani yake kuna matendo mbalimbali. Mwalimu, kuna kitu kingine ambacho tutakuja kukiangalia mbeleni ambacho kuna regulation, co-regulation strategies. Mtoto anaweza akapanda tu kwenye njiani tu au mwanarika mwenzake akamharibia siku yake. Je, anapokuja darasani mnaanzaje na mazingira ambayo unatengeneza ile relationship, positive relationship, unaijengaje darasani na unatumiaje mbinu ambazo kila mtoto anajisikia ile sense of belonging na anakuwa part and parcel ya learning. Kwa hiyo hiyo, lakini pia afya ya akili ikiwa integrated itasaidia. Ukiona mtoto ana misbehave shuleni, marks zinashuka, nenda kwenye root cause, utagundua kuna support ambayo anahitaji. Kwa mfano, kuna shule moja nilikuwa nafanya nayo, mtoto wa sekondari alikuwa anafanya vizuri, akaanza kufanya vibaya na tabia ikaanza kubadilika. Walimu wakaanza kumtandika viboko kwa sababu alidhani ana misbehave, labda sijui kwa sababu ni adolescent, kumbe ndoa ya wazazi wake ilikuwa imekalia kutikavu na anajua huo mgogoro unaoendelea. Kwa hiyo inamwathiri masomo na ujifunzaji shuleni, lakini kumbe issue inaanzia wapi? Nyumbani. Ndoa iko katika hali mbaya, wazazi hawaelewani, hawaongeleshani, kila mtu anaendelea tu na namna yake. Kwa hiyo kamwathiri yule kijana ambaye alikuwa karibia form 3 anaendelea na masomo.
Kwa hiyo ni muhimu sana shuleni kuwa ni healing place, na kuna vitu vingi vya kufanya hiyo kwenye kuongeza safety and belonging kwenye mazingira ya shule.
Sana. Nafikiri imeeleweka pia. Swali linalofuata hapa ambalo nafikiri lina ni muunganiko wa na mfano wake linasema, je, unatusaidiaje kwa mtoto ambaye hujampatia au humwadhibu wala kumsemea kwa toni ya ukali, ila anaogopa sababu ya lifestyle, maybe wazazi huwa tunalumbana mara kwa mara. Mfano, unapika anakuja na kutaka kuingiza mkono kwenye maji au uji unaochemka, na sio mara ya kwanza. Au anaenda kwenye switch ya umeme anawasha na kuzima, washa zima. Kwake ndio kama mchezo. Hapo kama sio kumuonya, mzazi natakiwa kumwekea miundombinu gani?
Sasa kwanza hapa inategemea umri wa mtoto, sababu umri wa mtoto, kwa mfano mtoto wa miaka 2 3, kuwasha na kuzima bado ana test vitu, kwa sababu nasema kila mtoto ni mwanasayansi, kwa hiyo anajaribisha vitu kuona vinavyoweka. Kwa hiyo hau approach kwa ukali, ila kwanza acknowledge effort anachotaka kujifunza, alafu msaidie sasa namna chanya. Yaani unaingia kwenye viatu vyake kwanza, alafu unamsaidia namna chanya ya kufanya hicho kitu. Kwamba na unapofanya hivyo lazima ueleze madhara ya hicho anachokifanya endapo hata kifanya ambavyo inapaswa. Kwa hiyo sasa nini cha maneno gani ya kumwambia? Ninatamani hapa nijue umri, lakini niwakumbushe pia neno moja. Wazazi saa nyingine tuna expectation kubwa za watoto kulingana na umri, lakini development wao watoto wako nyuma. Rejea tafiti ya Tanzania Demographic and Health Survey ambayo ilikuwa released mwaka jana, inaonyesha watoto wengi wa Tanzania wanakuwa akili, wanakuwa miaka lakini akili iko nyuma, na mkoa wa Rukwa ndio ambao unaongoza. Unaongoza kwa watu ambao wanakuwa miaka akili iko nyuma. Kwa hiyo tupunguze age expectation, bali tuwe na developmental expectation. Je, amejengewa vizuri vile vitu alivyopaswa kuwa navyo? Kwa sababu mtoto anapoonyesha tabia fulani, ujue hiyo ndio developmental yake bila kujali miaka. Ndio maana unakuta mtu ana miaka 50 alafu anamwekea mtu sumu, huyo mtu hajakuwa. Au mtu ana miaka 30 anamloga mtu, huyo mtu hana akili hata kama ana miaka mingapi. Kwa hiyo tujue kutofautisha kama kati ya age ya mtu au nini, ukuaji, amekuwa. Ndio maana kuna zamani tulikuwa tunasema kubwa jinga, tunasema maneno yani hayo yote kisayansi ukienda ina uhalisia kwamba mtu ana miaka mingi lakini akili yake iko nyuma. Kwa hiyo inaenda namna hiyo. Kwa hiyo akisema umri na umri wa mtoto tunaweza tukajua, lakini pia lazima ufanye backtracking. Je, mtoto wangu amewahi kupata trauma? Vile vitu tulivyovitaja pale nyuma. Lakini kama nyie mnalumbana pia tayari mtoto anajisikia hayuko salama. Kwa hiyo anaweza akawa anafanya matendo mengine kuprotest kwamba haridhishwi na ninyi ambavyo mnafanya. Ndio maana wazazi na walezi hata wakiwa na tofauti, tunaomba mjitahidi isidhihirike kwa watoto. Yaani mkiwa mbele ya watoto msije mkadhihirisha, hiyo inaleta madhara makubwa sana kwa maendeleo yao. Kama kuna lingine.
Na hapana jingine, nilitaka tu nikazie hapo uliposema hapo kwanza kwenye malumbano ya wazazi, jinsi ambavyo wazazi huwa hawachukulii umakini kwamba watoto wanajifunza kwa observation sana kuliko hata kumwambia maneno mengi. Of course ni kama ambavyo kwenye ile chati ambayo ulishare pale saa zile ya zile asilimia 55, alafu unaona ile maneno ndio ina asilimia chache zaidi za kuweza kuleta huo ushawishi. Na nadhani ni sahihi kabisa kwamba kunapotokea malumbano, wazazi kwa heshima yao na heshima ya malezi ya mtoto ni vizuri wakatafuta mazingira ya kwenda kugombania na kumalizana ili watoto waendelee kuona kwamba wako katika mazingira sahihi. Lakini pili, hilo la mtoto pia, kwa maana ya mtoto zima washa, kuchezea vitu na nini, ukweli ni kwamba elimu ya ile ya makuzi, development stages za mtoto anavyokuwa, ni kama inatakiwa isemwe sana, ili wazazi wawe wanajua kama mtoto ana miaka fulani anatarajia kuonyesha tabia zipi, ili iwe rahisi Kuto kumbebesha mtoto mzigo mkubwa kwa kudhani kwamba mtoto anafanya makusudi, kumbe mtoto yuko kwenye learning atmosphere na kwake hiyo ndio sahihi kufanya kwa wakati huo. Yeah. Sawa, basi unaweza ukaendelea.
Kabisa.
Yeah.
Na tukumbuke pia disappointment is the difference between expectation and reality. So most watu wengi hapa ambao either mmeumizwa, mmehuzunishwa, mmelalamika ni kuwa na expectation ambazo hazistahili kwa huyo uliyemwekea expectation baada ya kumbambikizia vyeo vya ziada huyo mtu.
Ameoa, ameoa
Yani let's say mtu anasema mtoto labda amemkasirisha, kwa sababu mzazi au mlezi hana justification kwa jambo lolote atakalofanya mtoto yeye kukasirika.
mke wake. Nafikiri ni
The moment anakasirika inaonyesha namna gani ambavyo yeye hawezi kujimudu au ana expectation ambazo ni unrealistic kulingana na development stage ya mtoto.
shida ni mwanamke, ni mwanamke ameshindwa kusimama kwa nafasi yake.
Fikiria kidogo nani Elias, naona kuna mtu anaongea ambaye sijajua ni nani, najaribu kumwangalia hapa. Kuna mtu ameacha mic yake on na hajaruhusiwa kuongea, lakini nafikiri kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, sijajua. Basi unaweza ukaendelea. Nafikiri ni Ruben. Ruben, mic yako unaweza ukaimute au ngoja nijaribu kumute hapa. Sawa, naomba uendelee Elias.
Sawa. Kwa hiyo ACEs tulimaliza, tulikuwa kwenye trauma. Kwa hiyo trauma, kwenye trauma shika tafsiri kwa kushika haya maneno matatu kwamba kuna event au events, afu experience na effects. Kwamba the same event, event ndio fact, lakini experience ni story unayo develop kutokana na fact. Ndio hiyo, kwa mfano mtu amekupita bila kukusalimia, that is a fact. Experience kuna namna mbili, utaamua positive au negative. Sasa wale ambao wamekumbwa na trauma ni wale ambao experience yao ilikuwa negative na effect ikawa negative. Kwa hiyo let's say mtu amepita hajakusalimia, tafsiri inakuwa anajifanya, anajidai, anajiinua, anafanyaje? Effect yake itakuwa na mimi nitamuonyesha na nini na nini. Hiyo inaleta madhara. Wakati mwingine ambaye ana opt positive, ambayo ndio inaendana na Wafilipi 4:8 kwamba yafikirini yaliyo juu, ikiwepo wema wowote, uzuri wowote, nini yoyote, yafikirini hayo. Yeye kila muda anakuwa na positive thinking. Kwa hiyo mtu akinipita bila kunisalimia, nasema labda amebanwa na kitu au mawazo yake yako mbali. Kwa hiyo effect yake nitamfuata na kumuuliza, au wakati mwingine tukikutana nitamuongelesha. Kwa hiyo watu wengi wameathiriwa kwa sababu tukio likitokea, experience huwa inakuwa negative, inapelekea effect kuwa negative, na ndio maana hapo tunakuwa na crisis kubwa sana. Na kinachotokea kwenye ubongo ni hivi kwamba katika hali ya kawaida ubongo huwa ubongo huwa mbele, kumbuka ndio tunasema binadamu, ile gorofa ya tatu ndio hii inaitwa frontal cortex. Kwa hiyo sasa mtu ambaye anakutana na stress au trauma au zile ACEs wakati uko mtoto, inafanya taarifa zifike ubongo wa mbele. Kwa hiyo zinafika hapa katikati kwenye thalamus, zinakata kona, zinarudi. Ndio maana utakuta kwa mfano jamii yetu watu wengi sana muda mwingi wako kwenye survival mode. Yaani ni kama mazingira yamefanya unakuwa kama gari ambalo liko kwenye tope na halina foil, wakati mwingine yupo kwenye lami nzuri ambayo inateleza, mkeka umenyoka. Haya, ukiwapa watu hao lisali moja afu ukameasure distance walioenda, yule ambaye yuko kwenye tope na hana foil anazidi kupiga mark time hapo, na yule aliyeko kwenye lami mkeka umenyoka, unadhani yupi ambaye atakuwa amefika mbali? Yule mwenye lami atakuwa amefika mbali. Na ndivyo ilivyo development yetu, kwamba mazingira tuliyozaliwa na kukulia yana implication sana namna ambavyo ubongo wetu umejengwa au haujajengwa. Kwa hiyo mazingira, environment matters. Kwa hiyo watu wengi sasa utakuta, ndio maana mtu akiambiwa labda nyani, nyani we, tayari anakasirika, inamaanisha ameshajiona yupo kwenye hatari. Eneo la thinking linazima, likizima linawashwa ili la fight or flight. Kwa hiyo hali inakuwa hivi, huyo mtu ambaye taarifa zilikuwa zifiki kule ubongo wa mbele, inasababisha pia nyaya kwenye eneo lake la ubongo wa binadamu, nyaya nyingi zinakuwa zimekuwa pruned, ambalo tunasema ni prefrontal cortex na hippocampus. Kwa hiyo watu wengi ambao wamekulia kwenye mazingira ya umaskini, waliopata kashikashi, mateso, abuse na nini, wana ubongo kidogo wa binadamu, kwa sababu sehemu kubwa ya ubongo wa binadamu nyaya hizo zimekuwa pruned kama zinavyoonekana hapa. Na ndio maana sasa unakuta mtu kidogo tu kashakasirika, kidogo tu kashahuzunika, analalamika, anafanya nini, hizo zote, au kidogo tu kasha, yani Temper yake iko very down. Huyo inamaanisha ana ubongo kidogo wa binadamu, ndio maana hawezi kuhimili hayo mabadiliko. Sasa hii ni mental ill health ambayo haijaenda bado kwenye mental disorder, lakini inakuwa kuna mstari mwembamba sana. Ndio maana hata utakuta watu wengine wanajinyonga, wengine wanajidhuru, wengine wanakuwa na vidonda vya tumbo visivyo na maelezo ya kueleweka kwa sababu ya prefrontal cortex ambayo ndio kama air traffic control kwenye busy airport inakuwa haifanyi kazi, muda mwingi inakuwa iko offline. Yaani unapomkaripia tu mtoto kwa sauti ya ukali, ina maana muda huo uko offline. Na ina maana hasa, angalia hii michoro miwili, wewe maisha yako Mungu alivyokuumba, kama una emotional intelligence ambayo ndani yake kuna self management, muda mwingi inabidi ukae kwenye window of tolerance. Angalia hayo maneno yaliyoko kwenye window of tolerance, ndio inabidi uya experience kila siku ya maisha yako, na ndio maana Biblia inasema furahini siku zote. Chanzo cha joy ni Mungu na wewe. Usimtegemee mke, mtoto, familia, kazi, gari, nyumba, kiwanja, nini kukuletea furaha. Wengi mmeumia, mmehuzunika kwa kutegemea mke, mme, mtoto viwe vyanzo vya furaha zenu, badala ya chanzo cha furaha kuwa Kristo na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mnakuwa na realistic expectation kwa watu. Mwingine anategemea labda kwa mzazi wake, mwingine kwa nini. Mungu hakukuumba hivyo. Mungu amekuumba source ya joy ya kwanza iwe ni yeye, na ya pili ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata tunda la Roho ukiangalia vile vipande 9 vya tunda la Roho vinaangukia kwenye window of tolerance. Kwa hiyo muda wowote ambapo unaenda kwenye juu tunasema dysregulation, au chini unakuwa na kwenye dysregulation ambayo inaleta hayo machangamoto. Angalia watu ambao wako juu kule au chini, hali zao zinakuwaje? Hapo kuna baadhi ya tabia ambazo zinakuwepo. Mtu anaye panic, unakuwa out of control, unakosa usingizi, moyo unadunda mara kwa mara, unakuwa na addiction ya vitu mbalimbali, unanenepa au unakonda bila maelezo, huwezi kurelax kidogo tu una outburst, unakasirika kasirika, au huku chini unasikia depressed, una shut down, unajisikia huna nguvu, unapoteza kumbukumbu, unakuwa mgumu kubadilika, unakuwa na uchovuchovu usio na maana, huwezi unakuwa detached, poor digestion, ambayo pia haya yote mtu anaenda anayetoka kwenye window of tolerance inampelekea pia kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo unapoenda kwenye dysregulation kati ya ile michoro miwili, ina maana ubongo wako wa kufikiri unakuwa offline, kwa sababu you don't feel safe, you don't feel loved, then your thinking brain ina go offline. Kwa unapomchapa mtoto ukiwa umekasirika, huwa unakuwa umejizima data, ambapo muda huo unakuwa kama mnyama au zaidi ya mnyama kwa kutofanya matendo ya kibinadamu, kwa sababu ubongo wa binadamu unakuwa uko offline. Ila ukijisikia tena safe, loved, unarudi kwenye level ya kuengage. Kumbuka pia mtoto naye ukimkaripia tu au umeshika kiboko au unalalamika, na yeye ubongo wake unaenda offline kama wewe. Kwa hiyo wote mnakuwa mko offline. Inadhihirisha kiwango cha juu ambacho mnakuwa mmejiandaa either kufight, kuflight, kufreeze au fawn. Fawn ni uchawa. Wale ambao ni machawachawa, kila kitu anasifia sifia tu au anasubmit. Hiyo inamaanisha ubongo wa thinking unakuwa uko offline. Kwa hiyo hizi utasoma mwenyewe sasa, kupambana inakuwaje ambayo ndio fight, kukimbia ambayo ni flight, kuganda ambayo ni freeze, na kujipendekeza ambayo ni uchawa. Hiyo ni response ya upungufu wa afya ya akili. Mkipitia hizi slide mtazisoma ninyi wenyewe, nisizame sana hapo, lakini inaonyesha matendo ambayo yanaonyesha mtu ambaye muda huo amejizima data. Kwa mtoto inakuwaje katika hiyo hali? Ukiona hizi tabia kwa mtoto, ujue huyo mtoto ana changamoto ya afya ya akili na ubongo wake wa kufikiri uko offline. Analalamika lalamika, kusema maneno yasiyo na maana, piga sana miayo, anang'ata, anarusha vitu, anapanchi. Hizi tabia zote ukiziona, ana demand control kila muda, kila kitu lazima umcontrol. Ujue huyo tayari ana changamoto ya afya ya akili na anahitaji msaada wa ziada. Ubadilishe namna ambavyo unahusiana naye. Anajisikia yuko offended, yuko aggressive, ana hasira hasira, huyo ujue anataka kufight. Flight ni wale ambaye anataka kukimbia kimbia, yani anatoroka toroka, haonekani onekani, anajioverbook na vikazi fulani, anailisha vitu, anadharau baadhi ya mazingira, muda mwingi ana hofu. Wa kufreeze utakuta yuko pia na hizo sifa ambazo ziko hapo. Yaani huoni mtoto akiendelea na huzuni muda wote, anajitengatenga. Hiyo inaonyesha huyo mtoto ana changamoto ya afya ya akili. Na hivi vyote mtoto atashow behavior kabla haja communicate. Yani hawezi communicate kinachoendelea ndani, Ila matokeo yake utaona kwenye behavior. Yale yanasababisha pia madhara haya sasa. Kwa kutofanya mazoezi, kuvuta sigara, kunywa pombe, kutumia madawa, depression, kisukari, kansa, stroke. Haya magonjwa yote yanayokuwa kwa kasi sasa hivi yanatokana na vile vitu vitatu vikiwa kwa pamoja: SS, trauma na toxic stress. Hivi pia na vyenyewe ni changamoto kubwa sana ambayo inasababisha mambo ya asthma, haya magonjwa yote. Na kinachotokea ni hichi. Kwa nini yanatokea haya magonjwa yote? Kwa sababu ubongo ukijihisi uko kwenye hatari, thinking brain inaenda offline. Inapoenda offline, ina command mifumo mingine ya mwili na yenyewe kurespond. Ndio maana huyu mtu huyo kinga za mwili zitashuka. Sasa kinga za mwili zikishuka, hata mafua unaweza kukuta unaumwa mafua ovyo ovyo tu au vigonjwa visivyokuwa na maana. Ujue kinga ya mwili imeshuka kwa sababu unapitia either stress, maumivu ya misuli kwenye magoti na maeneo mengine, haya moyo kudunda dunda, sukari kuongezeka, kushindwa kuconcentrate vizuri, hormone imbalance. Kwa mfano kwa wenzetu wa kike anaweza akapigwa na matukio fulani, unakuta hadi muda wa period ulikuwa hujafika, mnakuwa ameingia period, tumbo linakuwa upset. Kwa hiyo inasababisha vidonda vya tumbo, umeng'enyaji mbovu. Hii yote inaathiri mifumo mingine, na hii mifumo ndio key. Hata watu wengi huko wanakufa mapema kwa sababu ya kukosa afya ya akili, kwa sababu hii mifumo inazeeka. Kuna kitu tunasema premature aging. Mifumo hii inazeeka kabla ya wakati wake, ambayo ndio hii pia inaonyesha kwamba namna gani hizo stressor, unavyoziruhusu stressor za environment zinaleta nini kwenye mwili wako, na mifumo mingine ya mwili inaitikiaje, ambayo inaleta madhara. Mtu anaathirika sasa hadi afya ya mwili kutokana na afya ya akili. Kumbuka, hofu na anxiety na matatizo mengine yanayofanya uwe dysregulated, uende juu au chini kwenye ile window of tolerance, inapunguza maeneo haya makubwa matatu ambayo ni ya muhimu katika ujifunzaji na kumbukumbu. Prefrontal cortex ambalo ndio ubongo wa binadamu, amygdala ambayo ndio inaratibu emotion, na hippocampus. Haya ni maeneo sana ya ubongo ya muhimu, ila watu wengi ukiwapiga MRI machine utakuta brain activities katika haya maeneo ziko ndogo sana. Kwa hiyo naomba leo tuishie hapo. Alafu tukipata neema next session tutakuja kwenye mikakati tunafanyaje, lakini huu ndio ukubwa wa tatizo, na naomba niishie hapo. Nikukaribishe Raphael kama una lolote, na mimi nimalizie process fulani kidogo ya check-in huku mnajadili, lakini nitakuwa nawasikiliza ili nikae kwenye sehemu ya kuondokea, if that is okay.
Yeah, it's okay.
Yeah.
Asante Elias kwa hiyo sehemu ya kwanza. Ninashawishika kwamba kesho tuendelee ili tumalizie tufike mpaka mwisho badala ya kuja kumalizia wakati mwingine. Nadhani kesho tunaweza tukawa pia tuna mazingira tunaweza tukapata hata kama ni masaa mawili tukamalizia kipande kilichobakia. Kwa hiyo tutatoa tangazo ili kesho iwe ni rahisi kuweza kufanya hivyo. Lakini naamini wadau mmesikia kile ambacho kimesemwa kwa sehemu ya kwanza. Nimeona kuna comment huku ambazo zinaonyesha watu wameelewa, na kuna comment hapa inasema, nimegundua hata magomvi mengi kwenye ndoa zetu pia yanachangiwa sana na malezi yetu kabisa. Ni kama ambavyo kama unavyoona sasa kwamba namna gani umekuzwa kutoka ukiwa mtoto mdogo, athari za makuzi yako tokea ukiwa mtoto mdogo. In fact, toka ukiwa tumboni kwa mama, mahusiano kati ya baba na mama yalivyokuwa yanaanza kujenga msingi wa aina ya mtoto atakayezaliwa kimakuzi, yani kimalezi, kisaikolojia tuseme, kisaikolojia kwamba saikolojia yake itakavyokuwa, atakuwa ameanza kuathiriwa toka akiwa tumboni kwa mama yake kutokana na mazingira yasiyo salama ya baba na mama. Sasa haya mazingira yasiyo salama ya baba na mama ndio kile kipande cha tofauti za wazazi na walezi, namna gani zinaathiri au zinachangia katika malezi ya mtoto kwa ujumla wake. Cha kufahamu pia hapo ni kwamba Sisi sote kabla hatujawa watoto wadogo, kabla hatujawa watu wazima ambao tumeoa na kuolewa wengine kwa namna hiyo na wengine tunaelekea huko, tulikuzwa kwenye mfumo fulani. Tumetoka kwa wazazi wetu, tumeona nini, tumesikia nini. Kuna mambo ya kikabila mengine, kabila hili huwa wanakuwa na tabia hizi, na wewe umeshakuwa mtu kutoka kabila hilo, kuna vitu unavikubali kabisa kwamba sisi watu wa kabila fulani ndivyo tulivyo. Sasa makabila tofauti yamekutana, mnaishi pamoja. Sasa namna gani unamwelewa mwenzio, namna gani anakuelewa kwenye hizo tofauti ambazo zipo. Kwanza tu hata kuzikubali tofauti zenyewe kwamba zipo ni sehemu mojawapo ya kuanza kushinda. Kuna kitu napenda kukikazia sana ambacho Elias umekiongea, yani kutafuta furaha nje yako ni moja kati ya sababu kubwa sana ambazo kwenye ule mchango ambao ulikuwa unaonyesha pale kwenye nini ile kwenye response zile za emotional response na maeneo yanayohusika na ubongo, kutufanya sisi tuweze either tutumie akili au tutumie hisia tu na mihemko. Yani kuna watu nafikiri ilikuwa ni ile ya nyuma ile kwamba kuna wale watu wa kwanza kabisa kwenye ile kundi ambao ni independent, alafu kuna wale watu ambao ni dependent, ni ambivalent wale ambao ni kwa ni nyuma kule ilikuwa ni kuna ni ambivalent wale, nafikiri ile wale wa pili pale kwenye hilo eneo hapo nitamani tu kukazia, yes, hapo kwenye attachment styles, kwenye hiyo hapo ambivalent attachment ambao watu ambao wanategemea mazingira ya nje yawape wao furaha au yawape wao tumaini au yawape wao kujisikia salama. Na naona umeiweka vizuri kusema mtu kama anataka furaha ataipata kwa Mungu au Kristo na kwake. Akitarajia nje, ndio sasa hapo unakutana na mtu tofauti na wewe, na wewe haujaweka bidii kwenye kutaka kujifunza mambo yaliyo tofauti kwako na kwa mwingine, ili muweze kutafuta common ground, ili muweze kubalance, muweze kutengeneza uwiano mzuri wa watu tofauti ambao wanaishi pamoja. Kwa kuna vitu ambavyo na vinakubalika kabisa, yani kwenye ambivalent attachment hii ukiunganisha sasa na huku mbele ambako tulikuwa kwenye trauma na kuendelea na stress, ukweli ni kwamba hata sasa hivi unaweza ukaona kuna kesi nyingi sana, na hasa of course kwa wadada ambao unakuta hizo menstrual period zinaathiriwa sana, stress, mambo ya vidonda vya tumbo ambavyo havieleweki, yani mtu unakuta mtu anaishi humo, kumbe unaona sasa inatoka wapi? Yani ni kitu ambacho mtu akikaa na kujiuliza, inawezekana na hayo matarajio ambayo unampa mtu matarajio asiyostahili. Unatarajia furaha kwa mtu ambaye ye mwenyewe kwanza hana furaha anaweza akawa hata hana hiyo furaha yenyewe yani, lakini wewe unatarajia kwamba mume wako, mume wangu au mke wangu au watoto wangu ndio furaha yangu, mume wangu ndio furaha yangu. Yani hivyo vitu ambavyo kwa kweli kiuhalisia tukiangalia jamii iliyopo sasa hivi, hivi vitu ni vitu halisi sana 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 sana. Kwa hiyo kwa ujumla
Labda Rafa niongeze moja hapo.
sawa sawa.
Kuna changamoto kubwa sana sasa hivi ya wadada na kina mama kupata maumivu makali ya hedhi wakati wa hedhi, kabla ya hedhi au baada ya hedhi. Sehemu kubwa pia inachangiwa na hiyo changamoto ya msongo wa mawazo na stress ambazo wanazipitia. Kwa hiyo mfumo ule wa hormone endocrine system inakuwa haifanyi kazi vizuri, ndio maana wanapata maumivu sana wakati wa hedhi. Yaani hicho ni wadada wengi sana sasa hivi na wamama wanapitia hayo maumivu ambayo katika kipindi hicho kwa hiyo akijiona anapitia hayo maumivu wajue pia mchango mwingine unachangia kwa sababu ya hiyo fight, flight, freeze au stress system inapokuwa activated inaathiri sana huo mfumo wa hormone. Ndio maana wanapata shida ya hayo maumivu makali ya tumbo. Hadi wengine utakuta wanatumia dawa wengi sana sasa hivi. Hilo ni tatizo kubwa sana la kiafya.
Asante.
Yeah, ninakubaliana kabisa na wewe 700% kama zipo kwenye hilo. Mahali ambapo mimi nipo nikufanyeje kinini, mahali ambapo mimi nipo katika mchango wa jamii na kufundisha na kuelimisha, nimekutana na hizo na hiyo mifano na hayo mazingira mengi tu ambayo unakuta mtu ana hizo pre-pain before menstrual and after, yanakuwa ni maumivu ambayo ni makali sana na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa nadhani ni magonjwa, labda kuna gonjwa linamwandama na vitu kama hivyo, kumbe tu sasa ni hayo mazingira ambayo ameyatengeneza mwenyewe. Kimsingi anakuwa ameyatengeneza mwenyewe ambayo yanamfanya anakuwa ni mtu mwenye stress, na ni hiyo sasa ya kutarajia kwamba mtu wa nje anaweza akanipa mimi furaha. Na hii pia inaenda mpaka kwenye inavyofika sasa kwenye detachment ya kimaisha, labda mume anaondoka, mke anaondoka, unajua inaathiri sana hata stability ya baadhi ya waume au wake, kama watamudu kiasi gani kuendelea kuishi baada ya wenza wao kuondoka au watoto wao kuondoka, kwa sababu wanakuwa na hizo attachment ambazo zinaweza zikaleta athari kule mbele, kwa sababu ni ambivalent, ni watu ambao wanaamini kwamba inabidi mtu mwingine wa nje ndio amtengenezee mazingira ya kuwa na furaha au kuwa na amani, kwa lugha hiyo, kwa picha hiyo kubwa. Kwa hiyo nadhani ni kitu sahihi sana. Niweke pause hapo, niwakaribishe wadau. Kuna mawazo ambayo yanatolewa ambayo nadhani tutayafanyia kazi hata kesho tukiwa tunaendelea. Ndugu yangu Elias, somo hili ni somo kubwa na ni somo muhimu sana. Ninashawishika pia kama ambavyo mchungaji wangu hapa Francis anashawishika na yeye pia kusema inabidi tulirudie. Tulirudie, lakini tuende nalo slowly, tuende nalo polepole na tujitahidi kuyatafsiri maneno tunayoyaongea, tunayoyasema vizuri ili aweze kueleweka na kila mtu, tukitambua pia kwamba wadau wengine wanaokuja kujifunza sio wote wanafahamu Kiingereza moja kwa moja. Inahitajika tafsiri ya mara mbili mara tatu ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo lakini pia najua mafundisho ya kitafiti pia, kukiwa kuna utafiti na lugha zinazotumika wakati mwingine zinakuwa ni lugha ngumu ambazo mtu anaweza akaona slide lakini bado akakosa kupata ile maana ndogo ndogo, ndogo ndogo kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo nadhani kesho tutaona, tunaweza tukajitahidi kuwahi kuanza kidogo, lakini nadhani muda tulioanza nao ni muda mzuri zaidi, saa 2 watu angalau wanakuwa wameshatulia kutoka kwenye mambo mbalimbali ili kuweza kujifunza kwa huo muda ambao tutakuwa nao kesho. Kwa nadhani kuna haja ya kurudia hata kama itakuwa ni kwa summary, lakini kwenda kwa polepole ili kwa sababu lengo ni watu waweze kuelewa. Yaani lengo sio tu kumaliza, lakini lengo watu waweze kuelewa na iweze kuwasaidia kwenye maisha yao. Nadhani hilo litakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo nadhani kesho Elias utaweza kupatikana kwa muda huo saa 2.
Nafikiri nitajitahidi nipatikane.
Sawa, nitafurahi sana kwa niaba ya sote ambao tumekusudia kujifunza ili tupate mwendelezo mzuri wa kuendelea kuchanganua na kuchanganua mpaka tukae mahali ambapo itakuwa ni sahihi zaidi. Nashukuru sana kwa hilo. Wadau niwakaribishe kama una jambo unataka kuzungumza, kwa sababu kesho tutarudia na kuendelea. Kama kuna mambo ambayo unadhani ungependa kesho yazungumziwe zaidi, unaweza tu ukaandika hapo pia, au kama una jambo unatamani kusema, niwakaribishe sasa, tuwe na hiyo session kabla tujaenda kumaliza. Karibu kama kuna mtu una jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Irene, karibu.
Sasa mimi kwa upande wangu sijui darasa ndo lilishaisha, maana lilikuwa kwangu limekaa kama kueleweshwa hivi.
Kama okay, darasa halijaisha, kama umenisikia vizuri, kesho tutaendelea.
Ila hii sehemu ya kwanza leo tunaishia hapa, ila kama una jambo linahitaji maelezo unaweza ukalisemea, kama linaweza likajibiwa leo au kesho, basi tutajua, ila uwe tu huru. Karibu.
Nilikuwa natamani kujua kwa mtoto ambaye, yani mtoto ambaye anapenda kujitenga, kuwa na hofu muda, yani humkaripii wala nini, lakini yeye mwenyewe anakuwa tu na hofu muda wote, alafu anakuwa free akiwa na mzazi fulani, yani huenda labda baba wenzio wote wakimuona baba labda wenyewe wanakuwa watulivu, kama kuna vitabia tabia wanakuwa watiifu, lakini yeye akimuona labda baba ndo anakuwa free, yani anaweza kujieleza, anaweza kuchangamka. Mtoto design hiyo huwa anakuwa ni tatizo la design gani? Maana unakuta wezi wote wanapata sawa, hamna mtoto anayebaguliwa, hamna anayepigwa kuliko mwenzake, hamna anayekaripiwa kuliko mwenzake, lakini yeye peke yake anakuwa na tabia fulani, akimuona mzazi fulani anakuwa free, anakuwa huru, anaweza kujieleza, lakini asipokuwepo huyo mzazi pia anakuwa kama kuna kitu amepungukiwa hivi. Hiyo imekaaje?
Asante Irene. Elias, uko mahali ambapo unaweza ukaendelea kusema kitu hapo na mimi nitachangia ukimaliza.
Ya, naweza kusema mtoto wa aina hiyo ukiona ana behave hivyo, ujue akiwa na huyo mlezi anajihisi hayuko safe, na inamaanisha huenda kuna siku moja tu alitendewa hilo jambo, alafu hilo jambo lilikaa kwa mtoto halijaponywa na hajaombwa msamaha, au mzazi lilipitiliza unaware. Yaani mlezi unaweza ukafanya jambo kwa mtoto usidhani kwamba limemuumiza kivile. Sasa kinachotokea, mtoto waga anaendelea kuwa watchful wa matendo mengine unayofanya ukilinganisha. Yani na mfano mmoja Dar es Salaam, mtoto mmoja alitaka kujinyonga 2 weeks ago, akiwa sasa hivi yuko form 3, lakini jambo aliloanza kutendewa alitendewa akiwa darasa la 4, akaendelea kuwatch. Kwa mfano, mama amemnunulia lotion dadake kubwa zaidi kuliko yeye, au wageni wamekuja, amemruhusu dada aongee, yeye hajaongea. Hivyo vyote akawa na virekodi, ana virekodi, ana virekodi. Kwa hiyo anakuja kufanya attempt ya kujinyonga, kile kitu kilianza, akaendelea kuwa observant, kila katendo unako kafanya ana compare, amefanywa nini, nimefanywa nini. Kwa hiyo huyu mtoto anasema najihisi sipendwi, sikubaliwi, alafu naonekana kwamba labda mimi sina akili, kwa sababu ilionekana wazazi wanaonyesha kwamba yule mwingine ana akili kuliko huyu mwingine. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, na ukiona hali ya aina hiyo ujue tayari mtoto anajiona hayuko salama na huyo mlezi. Kwa hiyo inabidi sasa ujenge trust kwa mtoto, iingie kwenye maisha yake ili aanze afunguke kwamba kwa nini ambacho kinaendelea kwake, kwa sababu hiyo ni saini ya akiwa na huyo mlezi anajihisi hayuko salama. Kwa hiyo lazima lishughulikiwe hapo. Ndio maana akija huyo mlezi mwingine anajisikia angalau yupo comfortable, ana open up, lakini kwa huyu mwingine ana ile thinking part inaenda offline. Naomba niishie hapo.
Sana Elias. Na nyongeza hapo ni kwamba kama mazingira, kama ambavyo swali limekaa, kama mazingira ya watoto wote yako sawa, yanafanana, hakuna mtoto ambaye anapendelewa au mwingine hapendelewi na vitu vya namna hiyo, kama kuna constant treatment, constant environment, mazingira yote yaliyotengenezwa ni mazingira ya watoto wote wako sawa, lakini bado mtoto huyo kwa mzazi mmoja wapo anakuwa huru zaidi kuongea na kinyume chake. Sasa hapo Elias, tunaisemaje? Kama mazingira yako sawa kabisa kimalezi, yani watoto wote wanapata treatment inayofanana, lakini bado kuna mtoto mmoja akiwa na baba anakuwa huru zaidi kuongea kuliko akiwa na mama. Hiyo yenyewe itafanana na hiyo uliyojibia hapo mara ya kwanza, au hiyo inakuwa ni nini?
Sasa la kwanza niseme si kweli kwamba kuna mzazi yeyote ambaye anaweza kawatreat watoto wawili sawa sawa, kwamba huyu umemnunulia kiatu cha rangi hii na huyu cha rangi hii, huyu umempa hichi, na watoto wanakuwa observant. Hata kama mwingine kwa umri wake anastahili kupata kitu fulani, lakini yule mwingine akikikosa, hakikisha unampa sababu. The moment humpi sababu, anahisi unampendelea huyu mwingine, kwa sababu issue ya emotion is a feeling ambayo mtu anakuwa nayo, whether is a reality or is not reality. Kwa hiyo haiwezi kutokea mzazi eti watoto wawili hata wakiwa mapacha akawatreat sawa nyakati zote, kwa sababu ni ngumu hiyo kutokea. Kwa hiyo bado yule mtoto atajisikia hivyo, lakini lingine la pili ni kiwango cha upendo ambacho anaenda extra mile yule mlezi mwingine anapokuwa naye.
Sasa mlezi mwingine anaweza akapendwa kwa sababu hapati hata muda wa kupishana na huyu mtoto, kwamba labda anashinda kazini, anafanya nini, yani ana interaction yake na mtoto ni kwenye mazuri tu, hakutani na zile kashikashi ambazo saa nyingine mtoto anazifanya. Lakini pia kuna mzazi mwingine au mlezi anaenda extra mile kwenye kubondi, hiyo kujenga relationship. Hiyo inafanya huyu mtoto awe interested zaidi na yule mlezi mwingine kuliko huyu mlezi mwingine ambaye wanapishana kauli saa nyingine. Kuna hivyo vitu atasema usifanye hichi, ufanye hichi, hivyo vyote vina implication pia kwenye level ya relationship. Lakini tukumbuke kila mtoto unachomfanyia, sema sababu nyuma yake. Hata unapomwogesha akiwa mdogo kabisa, mwambie nakuogesha ili uwe safi, ili upendeze, ili yani usifanye kitu bila reason. Yani hakikisha hata kama ubongo wake haujaweza kuchanganua, eleza sababu ya kukifanya hicho, na sababu isiwe ya uongo. Kama wale wazazi ambao wanamwaga mtoto anamdanganya kwamba naenda narudi sasa hivi, kumbe anaenda umbali mrefu, na mtoto anajua kukadiria huo muda. Kwa hiyo lazima kuna kitu tu ambacho hata kalikuwa katendo ka siku moja ambako kalimdisappoint huyo mtoto, ambacho hicho kitu kimekuwa na uendelevu.
Kana ya nadhani umeweka vizuri, kwa sababu nilikuwa nataka tufike hapo mahali ambapo tutaona pia mchango wa kiufahamu ambao kila mzazi anakuwa nao katika malezi na namna ambavyo mzazi anaamua kuingia kwenye maisha ya mtoto na kutengeneza miundombinu ya kijamii ambayo inaweza ikamfanya mtoto aweze kuona au kupata freedom au ule uhuru ambao anaweza akashare au anaweza akaongea hivyo vitu vingine tofauti na upande mwingine, ambao pia kwenye angalizo kuna kiwango pia cha kudekeza, yani kuna kiwango pia cha kumpa mtoto mazingira ambayo inaweza yakamharibu.
Hapo.
Inahitaji balance kubwa kuweza kumtengenezea mazingira mtoto ya kumfanya awe huru na kuweza kuwa na uwezo wa kuongea pasipo kumpeleka kwenye extreme. Naamini, najua kwamba extreme ya kitu chochote ni mbaya. Extreme ya ubaya ni mbaya, extreme ya uzuri inaweza pia ikamfikisha, kwa sababu ni mtoto. Mtoto anahitaji mazingira yanayomzunguka yawe kama vile yana provide mentorship, yanatoa malezi au ulezi ambao utakuwa unamwangalia hapa na pale. Lakini nimeipenda sana hiyo idea kwamba sisi tumekuzwa kwenye mifumo ambayo wazazi wetu walikuwa wanatudanganya ili wafanye vitu fulani fulani, au labda mzazi anaondoka na vitu kama hivyo, au mtoto analia, anamlilia baba au mama, namna ya kumtuliza ni kumwambia nitakuletea zawadi na huleti na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo sisi tumekuzwa navyo. Sisi tunayo nafasi ya kusahihisha hayo makosa, lakini nadhani pia kutoa maelezo wakati mwingine kwa kuto kujua mambo haya na saikolojia ya mtoto inavyofanya kazi, tumekuwa sasa kuna kupuuzia kule ambako unasema utamwambia mtoto mdogo sababu, yani kwa nini umwambie sababu? Kwa sababu hata kwenye adhabu tu kama unamwadhibu lazima umwambie kwa nini unamwadhibu, ili ijengeke kwake kwamba yuko kwenye jamii ambayo haimuonei au haimtengenezei mazingira magumu ya yeye kumfanya ashindwe kukua in one way or the other. Na kwa sababu watoto kwenye age hizo kama ni watoto tunaongelea saikolojia yao na hulka zile za ndani zinakuwa zinataka kuuliza mambo mengi, kuuliza yani kama unatoka kila mara mimi ninapotoka nikiwa nyumbani nikitoka nitaulizwa unaenda wapi. Sasa unaweza ukashindwa kusema unaenda wapi, au unataka kusema kwa nini unataka kujua, lakini si mtoto yuko kwenye hicho kipindi. Sasa ni wazazi wangapi ambao anaweza asikwazike, anaweza asione kama mtoto anamuuliza kwa nini yeye anataka nini, kwa mfano akaona kwamba ni sahihi kabisa, huyo ni mwanafamilia, ni sehemu ya familia na anataka ajue unaenda wapi, na wewe unatakiwa umjibu unaenda wapi na vitu vya namna hiyo, na maswali yanaweza akawa ni mengi. Kwa hiyo nadhani kwenye hiyo picha nafikiri Irene, kwa sababu uliuliza hilo swali, nafikiri utakuwa umepata jibu ambalo linaweza likawa limekutosheleza labda na zaidi, na inaweza ikakusaidia kwenye mwelekeo huu ambao unao. Asante sana Irene. Kuna mtu yeyote mwingine ana jambo la kusema?
Okay, kama hakuna, naomba ni washukuru sana kwa kuhudhuria siku hii ya leo, siku ya kwanza. Kesho jamani, tutaendelea the same time saa 2. Nitatuma linki nafikiri mapema kesho ili tuweze kushare na wadau na tujitahidi kushare kwa watu wengi kadri tutakavyoweza. Of course kama unavyoona, mambo haya ni mambo ya msingi, ni mambo ya kujifunza, yanahitaji elimu. Hizi ni elimu ambazo huwezi kuzipata labda hata kanisani, kwa sababu kanisa linakuwa na utaratibu wa mambo ambayo linafundisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mazingira kama haya yakipatikana, ni vizuri tukayatumia vizuri ipasavyo. Naona mkono wa Margaret, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa maelekezo. Hapo mwishoni kidogo ndo nichelewa kuuliza pale mwalimu aliposema concerning ya kumsemesha mtoto kwenye kila labda unachomfanyia kumwambia, kuna age, yani kuna umri wa huyo mtoto au ni kuanzia kabisa mtoto mdogo, yani hata kama unahisi ni mkachanga akakuelewi, labda analia, wewe unamfanya hivi, umwambie kwamba anakufanya hivi kwa sababu hii, kwamba anatakiwa usafishwe, unatakiwa ulale hivyo, au kuna umri tunatakiwa tuanze nao? Asante.
Yeah. Nafikiri Elias bado upo eh?
Yeah, nipo.
Yeah, hebu karibu.
Kulijibu hilo, maadamu mtoto ana uwezo wa kusikia, na hicho ndio kitu cha kwanza katika milango mitano ya fahamu. Mara tu baada ya kuzaliwa inabidi aanze kuambiwa hivyo. Kinachotofautiana ni lugha, uzito wa lugha ndio utaendana na umri au toni ambayo utaitumia. Kwa mfano, mtoto unapomwogesha mdogo, inamaanisha utazungumza kulingana na umri wake. Haya, nakuogesha ili uwe safi, lakini akishafika miaka 3, 5 au anapokuwa kijana, unakaa naye kikao kabisa. Tunashauri kama una mtoto wa miaka 9, 10, uwe na utaratibu wa kikao nao au ile check in. Akitoka shuleni, how was your day? Nini kilikukwaza? Nini kumekufurahisha? Okay, naweza nikakusaidia kitu gani? Hiyo check in lazima iwepo. Kwa hiyo inabadilika tu lugha, msisitizo na tone, lakini kuongea tangu anapoanza kusikia, ina maana soon after birth inabidi uanze kuongea naye
Mm.
na kumweleza hiyo sababu, na unakuza uwezo wa lugha, lakini pia anaanza kujenga hiyo reasoning ya kwa nini, kwa sababu akifika miaka 3, 4 anaanza kuuliza kwa nini, wapi, lini.
Mm.
Kwa hiyo anapofika hiyo anakuwa ana taarifa nyingi ambazo alizipata. Kwa hiyo ni muhimu sasa mlezi akajifunza ili ajue ni maarifa gani inabidi awe nayo na asemeje kwa lugha gani kulingana na umri, ili asimuoverdose wala asimuunderdoze mtoto.
Mm. Okay, shukran.
Kwa hiyo mtoto wako mdogo anayesikika inabidi uanze kuongea naye kwa spidi.
Okay,
Yeah.
sawa, asante.
Hapo ambapo umesema ni kile kitu ambacho tulikuwa tunaongelea pale kuhusu tone, ambayo mtoto mdogo hata kama uzito wa lugha unaweza ukawa ni changamoto, kwa maana ni kikwazo kwake, lakini ana uwezo kwenye saikolojia yake ya ndani, ana uwezo wa kuelewa tone na sio maneno yote, lakini ule hiyo sasa itakuwa ni hicho, yani kama kwenye mazingira haya unakuta mtoto mdogo anakaripiwa, yani hajui mtoto yuko hapo ni mdogo, lakini mzazi anaweza akawa anamkaripia kwa sababu amekosana na mume wake, yani yale tunayosema utofauti kati ya wazazi. Mzazi anaweza akamhamishia mtoto wake mdogo akawa anaongea naye kwa ukali, labda mtoto ndo analia, ameshindwa kumnyamazisha, anaongea naye kwa ukali. Unajua ndani ya utu wa yule mtoto ile tone itakuwa inabeba hiyo message kimsingi, inabeba hiyo message kimsingi. Na ndio maana unakuta kuna watoto ambao akishaanza kukua hivi anaonekana tu ana mwenendo na tabia yake fulani hivi ambayo inaweza ikawa haieleweki, alafu mtu akadhani kwamba huyu mtoto labda amerogwa. Si unajua watu huwa wanafikiria mtoto wangu amerogwa sijui na nani au amefanyiwa nini, kumbe ni tone kama ambavyo tunaisema. Hata mimi na wewe tukiwa tunaongea, yani naweza nikaongea maneno mazuri tu, lakini kwa tone ambayo isiyo sahihi, wewe ukaielewa, yani ukaelewa from the tone and not from the words themselves, sio kutoka kwenye maneno, bali tu ile nini sasa tone ile unayoitumia. Kona hapo kwenye watoto tokea wakiwa wadogo, hiyo gentleness ikisikika inaleta calmness. Gentleness inaleta calmness, yani kama sauti iko gentle inatuliza dhoruba. Nafikiri Mithali, kitabu cha Mithali kinaongea kabisa kwamba jibu la upole linaweza kugeuza hiyo. Okay. Sawa, asante sana Margaret. Basi nilikuwa nawashukuru nyote jamani kwa kufika. Ni saa 4 na kwa kweli niliplani hivyo kwamba tutakaa kwa masaa 2 na tumeyatimiza masaa 2, na kwa sababu najua hili ni swala mtambuka, mambo ya malezi na kinachoendelea sasa hivi duniani utakuwa umeshaelewa. Naamini hata kwa wale wazazi au kwa watu ambao mko kwenye ndoa kwa namna moja au nyingine mmesikia, basi angalieni tofauti. Tutaingia ndani zaidi kwenye tofauti za mume na mke na vitu kama hivyo, lakini namna gani zinachangia. Lakini naamini kwamba kwa sehemu ya kwanza utakuwa umepata ule msingi kabisa ambao unagusa watu wote, kwa sababu sisi sote kuna wakati tulishawahi kuwa watoto na tumeathiriwa kutoka kwa wazazi wetu au wale walezi ambao tumekuzwa nao. Niwashukuruni sana kwa kufika. Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuiombea taasisi yetu ya Raphael Lyela Foundation ili iweze kutimiza wajibu wake vizuri. Sawa. Okay, basi kwa sababu kuna tunayo kesho, wenye maswali yenu mnaweza mkayatunza mpaka kesho, alafu tutaona namna gani ya kuyaratibu vizuri ili tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Ninawashukuru sana. Ninaomba ndugu yangu Francis umshukuru Mungu alafu tuweze kuhitimisha. Karibu.
Okay, asante, asante. Kwanza ninashukuru sana, nashukuru mwalimu kwa kutufundisha vizuri na askofu kwa kuandaa hii session. Basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa siku nzuri ya leo uliotupa. Asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza ambayo ni nafasi ya kipekee sana, na tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya walimu hao waliotupa ambao wanakwenda kutufundisha. Tazama ya kwamba malezi ni kazi kubwa na ni kazi ambayo ni ngumu sana kwa hapa kwa wazazi uliotupa uwezo wa kuwa wazazi, na tunakutegemea wewe Mungu tusaidie kujifunza, kwa sababu peke yetu kwa akili zetu hatuwezi. Kwa hiyo naomba Mungu utuwezeshe, utupe masikio na mioyo ya kuelewa tunayofundishwa, ili tuweze kuwa wazazi bora wale ambao unategemea sisi kuwa, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Asante sana. Hii recording najaribu kuwaza, Francis utanisaidia kama tunaweza hii recording inaweza tukaichukua tukaiweka kwenye YouTube or something, inawezekana?
Yes, umerekodi eh?
Nimerekodi yeye.
Sawa, basi na shida, tutaangalia.